Upande wa Raila Odinga amesema kwamba Uhuru Kenyata hana nia ya kujiuzulu kutoka kwa muungano wa Azimio, manake kumekuwa na hizo tetesi. Pengine Mheshimiwa Ruto, unasemaje kuhusiana na hili?
Asante sana. Utakumbuka kwamba Uhuru Kenyata amekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya awamu ya 4 na pia amekuwa kiongozi katika chama ya Jubilee iliyompatia nafasi ya uongozi.
Naam.
Lakini baada ya awamu yake kuisha, Wakenya watakumbuka kwamba rais aliye kwa kiti kwa sasa, kwa hekima yake aliona ni busara kumpatia nafasi Uhuru Kenyata aweze kusimamia masuala ya amani katika nchi ya Kongo na kule Ethiopia. Na ukiona hiyo kazi amepewa ni ile ya eminent persons, kumaanisha kiwango yake ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, Rais Uhuru Kenyata, imeinuliwa, imepewa kipeo ya kuwa mtu juu ya siasa za nchi ya Kenya.
Naam.
So kwa hekima na kwa heshima na alipokubali kuchukua hiyo jukumu ambalo pia tunamshukuru, tayari amefanya kazi na tunaona kwamba nchi ya Kongo inaelekea kupata nafasi ya wazi na serikali kupata nafasi ya kuongea pamoja kwa niaba ya amani ya Kongo, na pia tunamwona kule Ethiopia pia ameshughulika hiyo kazi.
Naam.
So kumaanisha kwamba tayari ashakubali hiyo nafasi ama natifa ambayo amepewa kuwa one of the eminent people. Eminent kiwango kwamba ni zaidi ya siasa ya hapa chini, kushughulikia masuala ya nje, kupewa hiyo heshima.
Naam.
So hivyo basi yeye kujihusisha na siasa licha ni haki yake, lakini pia kujihusisha na siasa ya hapa Kenya pia kidogo italeta tatanishi.
Naam.
Na pengine kwa maoni ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, na kuwa kwamba walikuwa pamoja awamu ya siasa ya majuzi, pengine yeye anaona uzito wa siasa yake kwamba Uhuru ana sehemu kubwa ya kumsaidia yeye.
Naam.
Lakini kwangu mimi binafsi, kwa maoni yangu, ningependelea kwamba Uhuru Kenyata sasa alimaliza wakati yake na hatakuwa na wakati ya kuwania kiti chochote cha kisiasa baada ya kumaliza hatamu ya urais. Hivyo sasa hiyo heshima amepewa aichukue kwa heshima pia, naye ajiondoe na siasa ya nyumbani.
Aha. Wakili, pengine unahisije rais aliyekuwa Rais Uhuru Kenyata anafaa kujiuzulu kutoka kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa muungano wa Azimio pengine?
Ndio. Wajua inalingana na yeye kibinafsi. Kama anaona bado anataka bado kubaki katika ulingo wa siasa, ukiangalia kama vile Barack Obama ndio alistaafu, lakini bado unaona kuna vile ambavyo bado ako katika ulingo wa siasa mpaka alimsaidia Biden kuwa rais. So inalingana na vile ambavyo aliyestaafu Rais Uhuru Kenyata kama bado anaona ako na ushawishi ama bado anaona labda anataka kuendelea na siasa. Lakini ukumbuke ya kwamba vile ambavyo mbunge amesema hapa, ako na jukumu ama ako na majukumu nje ya nchi, na italingana kama majukumu hayo yatakuwa kwake yana manufaa zaidi ama ni siasa ndani. Lakini ukumbuke kila Mkenya katiba ana haki ya kujihusisha katika siasa, sababu bado hajastaafu kama mkuu wa Jubilee, sababu bado yeye ndiye ile wanasema party leader wa Jubilee, kumaanisha bado hajastaafu katika siasa kabisa. Ndio si rais, lakini pale katika kwenye siasa bado yuko, kwa sababu ukiangalia hata aliyekuwa rais hayati Moi pale ambapo alistaafu bado alibaki ameshikilia kando kidogo, alafu akaachilia. Inalingana wakati pale mwafaka ataona labda wakati wangu wa kuachilia imefika, ni kuuze vijana ambao wanakuja ama niachie wengine. Lakini vile ambavyo aliyekuwa waziri mkuu amesema, inamaanisha ya kwamba bado wanaona ana umuhimu pale Azimio, na labda wanaona labda akibaki pale Azimio itaweza kubaki pamoja, kwa sababu itaonekana ni kama bado wako wote pamoja. Ndio maana nisema inalingana vile ambavyo kutenda mbele. Kama ataona labda bado akona kazi ya kufanya katika siasa, ataendelea. Ikifika pale ambapo anaona nimechoka na niachie wengine, atawachilia. Najua ya kwamba aliyekuwa waziri mkuu hahitaji uhuru sana katika siasa yake, kwa sababu amebobea katika siasa ile. Sasa ni mzoefu unajua, na amekuwa bila kwa siasa, lakini labda anaona labda wakiwa wote pamoja inaipatia ile coalition yao nguvu zaidi. Sababu ukiwa ile wanasema party leader, ni rahisi wale ambao wako katika chama yako kuongelesha na waweze kusikia vile unasema.